Mtazamaji, sasa tuachane na masuala hayo ya BBI, tuangazie taarifa nyingine. Ni kwamba kuna uhaba mkubwa wa hifadhi ya damu katika hospitali nyingi sehemu ya Nyanza baada ya kituo cha hifadhi ya damu kukumbwa na tatizo la ukosefu wa fedha. Hatua hiyo imepelekea kusambaratishwa kwa utaratibu wa ukusanyaji damu na kuathiri baadhi ya wagonjwa. Kevin Ogutu anaarifu zaidi.
Hiki ni kituo maalum katika sehemu ya Nyanza hapa mjini Kisumu chenye jukumu la kukusanya damu kisha kuisambaza katika vituo mbalimbali vya afya vinavyohitaji damu. Lakini kwa sasa ni sharti uandamane na jamaa yako iwapo unahitaji damu kwa sababu hakuna damu ya kutosha katika hifadhi hii. Christopher Omari amekuwa akitoa damu katika vituo kama hivi.
This is not my first time to donate blood. I've been donating blood severally. I've been just donating because I felt that more Kenyans need to receive blood because of so very many things, ailing, accidents and so very many things. So I decided just to be a blood donor because of that.
KTN News ilipatana naye hapa, sababu yake kuja hapa ikawa tofauti na kilomleta.
This time round I've come to donate for my dad. He's ailing and he has the esophagus cancer. So he's doing chemotherapy and today his blood HP reduced, and that's why I'm here to donate blood.
Na ili kubaini ukweli wa hali, tulizungumza na mmoja wa wahudumu bila kufahamu sisi ni wanahabari. Kuna anko yangu banana blood group O, unaweza pata O positive?
Ni ngumu.
Ni ngumu? So inafanyaje sasa? Hakuna kabisa?
Leta, kuja tu na donor.
Ni kuja na donor?
Kuja na donor.
What? Na kwani blood group gani ziko kwani?
Mm?
Haziko O peke yake ndio iko ama Zote haziko?
Zote zote.
Aya, sawa. Maafisa walioomba kutotajwa kwenye taarifa hii waliiambia KTN News kuwa ukosefu wa damu katika kituo hiki umesababishwa na ukosefu wa fedha za kutosha baada ya baadhi ya wafadhili kujiondoa kwa sababu tofauti. Walieleza KTN News kuwa hata wale walio tayari kutoa damu wakati mwingine hawawezi kufanya hivyo kwa sababu ya ukosefu ya vifaa vya kuhifadhia damu na kemikali zinazotumika katika kupima damu. Mbali na hayo, baadhi ya magari yanayotumika katika kukusanya damu yameharibika. Hata hivyo, afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga, Daktari Peter Okoth, alithibitisha kuwa kuna uhaba mkubwa wa damu katika hospitali hiyo. Huku hayo yakijiri, wale wagonjwa ambao wanahitaji usafishaji wa damu ama dialysis, wale wagonjwa ambao wanaendelea na matibabu ya saratani au chemotherapy, na kina mama ambao watakuwa wamevuja damu zaidi ya kiwango baada ya kujifungua, watakuwa katika hatari kubwa sana kutokana na ukosefu wa damu katika kituo hiki. Kevin Ogutu.